Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Ndugu yangu, usife maskini, kwani ukifa maskini uchagua mwenyewe, na usiteseke na maradhi ndugu yangu, ima kwa jambo lolote inshallah, kwani kila jambo lina taratibu zake insha Allah, na shufaa yake ipo ndugu zangu. Usiteseke na mapenzi ndugu yangu insha Allah, kwani njia zipo za sahihi mujarabu kabisa kwa muda mfupi. Usikose kupata pete zangu za hatari sana, viumbe, cheo na kadhalika, mali, majini wa pesa wanaokupa wanachokihitaji, viumbe makudama, kwa taratibu zake na kwa njia zake. Ndugu zangu, tuepuke mihemuko kwenye elimu ya tiba. Kwenye elimu ya tiba haitaki ujanja wala shortcut. Elimu ya tiba inataka utulivu, usahihi na umakini wa jambo unalolifanya. Tupime kabla ya kuliendea jambo lolote. Usikurupuke kununua dawa za madukani ndugu yangu, ambazo hujui wala huna uhakika nazo. Elimu ya tiba ni ngumu sana kuliko chochote kile. Watu wengi hawafanikiwi ama hawapati wanachokitaka kwa sababu ya haraka haraka, na kwa sababu wanafosi vitu, wanataka dawa ya siku moja, wanataka dawa za kununua, wanataka vitu vya ukisikia tu home kidogo tu ule. Hapana, tupime, tujiridhishe, tuandae dawa sahihi. Leo ndugu yangu nimekuja kukupa maajabu ya maji haya ya ugali, yani ni sufuria iliyopikiwa ugali sasa, yani yale madude yakalala, alafu yaliwekwa maji usiku. Sasa makusudio yangu nitakuja kukupa hatari ya huu ukoko. Ndugu yangu, nitakuja kukupa hatari ya ukoko kwenye kumnatisha mwanamke ima mwanaume kwenye mapenzi na maji na mwiko huu. Lakini leo nipo kwenye maji haya. Makusudi yangu ni haya maji. Maji haya yanafanya kazi gani ndugu yangu kwenye miili yetu, ima kwenye kazi hii ya tiba? Maji haya yakiandaliwa kitaalamu yana faida nyingi sana. Faida ya kwanza, yanatoa mikosi, lakini tu ni mikosi ya jalalani. Ndugu yangu, mikosi iko mingi sana. Usijiambie tu una mkosi ukachukua maji haya tikoga maji haya utasafika. Hapana. Maji haya ni mahususi kwa sababu ya mkosi wa jalalani. Ukipima ukikuta umefanyiwa mkosi wa jalalani, chukua maji haya, chukua na chumvi ya mawe saizi ya mkono, chuja maji yako vizuri yaliyolala, weka mkono wa chumvi, utakuwa unakoga kila siku mara moja. Lakini uoge sehemu tohara, iwe nje, sio ndani ya bafu wala chooni, kwa muda wa siku 7. Insha Allah utasafika kabisa kwa mikosi ya jalalani. Insha Allah ndugu yangu, uchukue na mchanga kidogo wa jalalani, unadumbukiza humu kwenye hayo maji yako na dawa yako kabla ya kuoga. Insha Allah utachukua udi mmoja unaweka humu pia, unavungulia vizuri sana. Dawa hii itashinda juani kutwa nzima, ukoge jioni huku umejifunga kitambaa cha rangi yako husika. Ndugu yangu, utasafika ikiwa una mikosi ya jalalani. Usiwe na mikosi ya chooni, usiwe na mikosi ya makaburini, usiwe na mikosi ya jini maiti, usiwe na mikosi ya jini mahaba eti ukaoga hii itakusaidia. Hapana ndugu yangu, tusifate mihemuko. Insha Allah nitakuja kukupa maajabu ya vyote hivi. Na pia haya maji yana mambo mengi sana ndugu yangu. Haya maji haya nitakuja kukupa faida yake kwenye kumzingua mtu aliyefungwa kichawi. Mtu ambaye alikuwa amechukuliwa kimsukule, mtu ambaye amefungwa haonekani na kadhalika, mambo mengi sana insha Allah. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania.